Nalizungumza hili sio kwa ubaya jamani. Ukiangalia mwendelezo wa kocha Sead Ramovic, kama ingewapendeza, sio kwa ubaya, Fadlu angeenda kujifunza kwa Sead Ramovic kwa sababu ni kocha mwenye progress nzuri, mwenye mwendelezo mzuri. Ukiangalia Fadlu anavyofundisha na aina ya matokeo Simba anayopata, sio kwa ubaya, ana kitu cha kujifunza kwa huyu kocha. Kocha ni mpya, lakini kaanza timu iko kwenye wakati mgumu, kapambana nayo. This time unamuona Yanga anashinda hadi mpinzani anaona raha. Yanga anakufunga hadi mpinzani anasema tumefungwa kwa sababu tumeingia kwenye mfumo. Timu inacheza, timu inatembea. Wachezaji wenye magoli matano matano wameongezeka, hat-trick zimekuwa nyingi. Kwa hiyo ukiangalia sisi tunavyocheza na tunavyoshinda, unaona kabisa refa akaingilia kati. Nikiripoti kutoka hapa Kibosho, ni mimi Mchome Mapovu wa ITV. Nilisema sikusema? Nishawaambia jamani, timu ya mpira Tanzania ni Yanga. Yaani unaona kabisa timu imefundishwa ikafundishika. Sead Ramovic yule ni mwalimu, sio kocha. Yule ni mwalimu, anakufundisha hadi unajua. Ukiangalia Yanga inavyo flow na mpira, tofauti yake na Liverpool ni jezi tu, lakini ni Liverpool mtupu, ni Bayer Leverkusen. Yaani hii Yanga we. Jamani, mimi niko Kibosho bwana. Ndio hivyo naangalia mpira kwenye TV, lakini salute sana wananchi. Timu inashinda, hamna malalamiko. Huwezi kusikia Yanga inashinda watu wanalalamika, hakuna hicho kitu. Uzuri wa Yanga inashinda, yani half time chuma tatu kuba babake.